Mambo, habari zenyu wa Kenya, habari zenu Waganda, all East Africa. Shalom, ninawapenda. Yes, leo nataka nizungumze kuhusiana na watumishi wa Mungu. Kile kidogo nakifahamu, kile kidogo sana nakifahamu, na mimi ni binadamu, sio malaika, lakini nataka nizungumze tu kile kidogo nakifahamu. Ninafahamu wengi watakuja kuwataka, wengi watakuja kwa namna yoyote, wengi watakuja kusupport, lakini mimi nataka tu nimsaidie mtu huyu mmoja katika maelfu ya watu wa East Africa. Ipo hivi, mimi sio mtaalamu sana wa kushika vifungu vya Biblia. Yaani nikuambie kwamba kitabu fulani, mstari fulani, sijui Genesis ngapi ngapi ngapi, hiyo mimi sio mtaalamu sana. Lakini kiduchu ninaifahamu Biblia, kiduchu sana, kidogo sana. Kwa hiyo kwa huo huo udogo ambao naifahamu Biblia, nataka niongee na watu fulani mahali fulani pale, na specifically hii inaenda direct kwa Wakenya. Unajua, ukiona kitu kimearise kwako, ukiona kitu fulani kimefika kwako na kijaenda kwa mwingine ila kwako, lazima utulie sana kufanya tafakari na ujiulize ni kwa nini hiki kimekuja kwetu na sio kwa hawa au wale. Hapo nyuma tulikuwa tunasafiri dunia nzima, watu walikuwa wanasafiri kwenda Nigeria kwa Prophet TB Joshua kutafuta msaada, kutafuta uso wa Mungu. Mungu anawatumia watumishi wake kwa namna mbalimbali, na Mungu anawaita watumishi wake kwa namna mbalimbali. Mungu anaweza kutumia chochote kile kufikisha ujumbe kwako, chochote kile, kiwe kitu, iwe pumzi, awe mtu, chochote kile Mungu anaweza kutumia kufikisha ujumbe kwako. Kwa hiyo Mungu huwezi kumpangia, Mungu huwezi kumpangia hata kidogo. Kwa hiyo ukiona watu wanasafiri dunia nzima wanaenda Nigeria kwa TB Joshua, jua lazima pale palikuwa pana kitu Mungu aliweka. Lazima palikuwa pana kitu Mungu aliweka. Lakini tuliona kazi ambazo alikuwa anazifanya Prophet TB Joshua, na wengine walinufaika na Prophet Joshua na huduma yake Prophet TB Joshua. Sasa leo majirani zetu wa Kenya mmepata neema ya kumpata mtumishi Ezekiel. Mimi binafsi simfahamu, ila namuonaona kwenye mitandao na ninafuatilia kwa sehemu huduma yake. Si vizuri sana kujaji kitu ambacho hujui Mungu amekiandaa kwa namna ipi na kwa nini amekiruhusu. Kuna vitu vingine viwe vizuri viwe vibaya, lakini ni Mungu anaviruhusu. Wewe huwezi jua kwa nini Mungu karuhusu huyo mtumishi kwa rais. Sasa huwezi jua. Kwa kawaida, yani kwa kawaida, miaka ya nyuma kule tulikuwa tunaona watumishi wengi sana Kenya, watumishi wa Mungu Kenya wengi sana, na walikuwa wanafanya vizuri sana. Lakini miaka ya hivi karibuni drama zimekuwa nyingi kwa watumishi wa Mungu. Drama zimekuwa nyingi Kenya kwa watumishi wa Mungu. Sijui kwa upande wetu huku Tanzania, sijajua kama pia Watanzania mnawaona drama nyingi pamoja na hao kina wanaojiita miungu. Huko kuna kina Wanyonyi miungu, kuna kina Yesu wa Tongoreni, na huku kwetu pia kuna hawa. Sizungumzie hawa, sizungumzie hawa, hawa siwazungumzii kabisa. Nawazungumzia watumishi wa Mungu ambao tunahudumiwa nao makanisani. Sizungumzie hawa wanaofanya drama zao. Lakini vitu vimekuwa vingi sana sasa hivi katika imani ya kumtumikia Mungu. Yawezekana kuna mahali amekosea, yeye bado ni binadamu tu, kuna mahali amekosea, lakini si vizuri sana ninyi wenyewe wenye mtoto wenu kuanza kumtupia mawe. Sasa sisi huku wa pembeni, mimi nafuatilia sana. Unajua mtu kujaza ukumbi au kujaza uwanja sio kitu cha ajabu kwa watumishi wa Mungu. Tumeshaona sana. Tumeshaona sana kwa watumishi wa Mungu wa Ulaya.
Kile Mungu amefanya Ulaya, kwa nini kwetu asifanye? Anapofanya kwetu lazima na sisi tujifunze ku appreciate. Tuwatunze hawa watumishi wa Mungu. Tuwaheshimu hawa watumishi wa Mungu. As long as wanawasaidia watu kwa maelfu, tuwatunze hawa watumishi wa Mungu. Lazima kuna kitu pale. Kama kitu hujakifanyia utafiti wa kina, usijaji. Lakini pia Biblia imetuzuia kujaji. Biblia imetuzuia kujaji. Usihukumu, usije ukahukumiwa. Mimi sitaki sana kuzungumzia masuala ya single mothers, kwa sababu mimi mwenyewe I have been raised by my mom as a single mother. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia masuala ya single mothers, lakini hizi klipu zinazoendelea kumrushia mawe mtumishi wa Mungu, oh sijui amewatukana masingle mother, oh sijui amefanya hivi, sidhani kama mtumishi wa Mungu alilenga kuwadhalilisha masingle mothers, isipokuwa sisi sasa tulivyoidaka ile message na kuanza kuispread, tunageuza mambo. All in all, awe amewasema vibaya, awe amewadhalilisha. With my mother, kumbuka na mimi pia nimekuwa raised by my single mother. Awe amefanya vyovyote vile, still ni mtumishi wa Mungu. Hebu mpeni nafasi yake kama mtumishi wa Mungu. Wakenya, mtunzeni Pastor Ezekiel. Ni Mungu amewaletea hiyo neema. Mtunzeni Pastor Ezekiel, majirani zetu, mtunzeni Pastor Ezekiel. Though Biblia inasema nabii hana heshima kwao, but kuna some people wanatakiwa wamuhando, wamshike, wamuinue pale juu, kama vile Musa alivyokuwa hawezi, hana nguvu. Waisraeli walipokuwa wanapigana na maadui zao, wakishika mikono ya Musa wakaishikilia hivi juu, Israeli wanashinda vita. Lakini wakiacha mikono ya Musa ikawa chini, Israeli wanashindwa vita. Wakenya, mshikeni Pastor Ezekiel mikono hivi juu, ili mje muone utukufu wa Mungu. Haya ni madogo mnayoyaona, yanakuja makubwa zaidi. Ni baraka kwenye nchi yenu, ni baraka kwenye ardhi yenu. It's the blessing to your land. So you have to take care of this servant of God, not to judge every day, to judge. Mnakimbiza kripu huku na huku, huku na huku, huku na huku. Single mother, single mother. It's not a crime to be a single mother. Hawa single mother ndo wamelea watoto maprofesa, wamelea watoto wenye madigrii, wamelea watoto mapilot, wamelea watoto kwa kiwango cha 99% kuliko hata wenye ndoa zao. Lakini kweli hiki ndo sababu ya kumshambulia kiasi hicho? Kitu kingine, mimi ningekuwa mimi kweli nimekerwa na hiyo kitu. Pastor Ezekiel yupo Kenya na mimi pia ni Mkenya. Why don't you go there to face him? Nimekuja na shida na mtumishi wa Mungu. I know kutakuwa na zile protocols sijui nini nini. At the end of the day utapata nafasi ya kumwona mtumishi wa Mungu. Hebu pata ABC kutoka kwake kwamba mtumishi wa Mungu, kwa nini umetuambia hivi sisi? Kwani sisi tumeomba kuishi hivi? Usikie majibu yake. Lakini hizi attack zitakwenda kuenda na mtu, zitakwenda kuondoka na mtu, zina side effect, tena ni side effect ambazo zitakuumiza miaka nenda rudi hadi kizazi chako cha nne, kwa sababu Biblia imesema touch not, touch not my anointed. Nenda tu, nenda tu, mwambie mtumishi, nimekuja, naomba ufafanuzi zaidi kuliko hili na hili na hili. Yaani pengine watu walisikia walinyamaza, wewe sasa ndo umelileta mtandaoni na kuongea ulioyaongea na vifungu vya Biblia 20 kenda. Je, imebadilisha nini? Mnazidi kuharibu, yaani mnazidi kuharibu. Sasa mumharibu yule mtumishi. Mimi nawahurumia ninyi mnaozungumzia haya mambo na mnayemchafua zaidi huyo mtumishi. Mlindeni, huyo ni mtoto wenu, mmezaa wenyewe, mmemlea wenyewe kimwili na kiroho, mmemkuza mwenyewe. Leo ndo huyo anainuka. Kuinuka kwake ndo kuinuka kwenu wa Kenya. Please, I beg you in the name of God, protect your servant of God. Hatujui mbele huko. Hii ni East Africa, we are one. Hii ni East Africa, we are one. Hapa mpaka Tanzania to Kenya is a small distance. Anytime nikitaka kuingia Kenya naingia. Kwa hiyo nikisema leo na mimi nataka nikapate baraka za Pastor Ezekiel, I can. You can't compare with the distance from Tanzania to Nigeria to see Prophet TB Joshua.
So allow him to grow. Allow him to grow up so that tukapata neema zaidi na zaidi kuhusiana na maisha ya kila siku. Our life is, yani imekuwa na ma challenges mengi kiasi kwamba kila mtu amechanganyikiwa. Ugumu wa maisha kila mahali, heka heka kila mahali, uchumi mgumu kila mahali. So mimi nilikuwa nawaomba tu, kama mtumishi wa Mungu kuna mahali amekosea, yeye bado ni mwanadamu. Ukiwa mtumishi wa Mungu haina maana wewe ni malaika. Get into him, then mjadili, muyaweke mambo sawa.